Asirudi. Gachagua ako kazi. Gachagua ni deputy president. Gachagua ana follow orders zenye anapewa. Jua hivi, Gachagua ni politician. Pia yeye anajipanga kwenda huko mbele. Sasa kuna kitu moja Gachagua ameambiwa, ukitaka ufaulu hii Kenya, sana sana naambiwa kutoka Mount Kenya, lazima umsute baba. Sasa mimi nataka niwakumbushe hivi, Gachagua anataka kingship ya Mount Kenya, na akitaka kingship ya Mount Kenya lazima asimame kando na baba, lazima amtusi Raila ndiye apate hiyo cheo. Sasa msilaumu Gachagua, muangalieni tu ako kazi. Unajua Ruto alianzanga hivi 2013 mpaka saa hii ni president. Sasa kwa akili ya Gachagua anafikiria kuwa ameanza hivi 2032 atakuwa president. So tulizeni boli, Gachagua ako kazi, wacha afanye kazi yake, aende anguke mbele ama asianguke, sababu hii ni siasa. Huyu jamaa anapiga siasa, anajipanga saa hii, anajipanga kwenda 2032. Point ni hiyo, anajipanga kwenda 2032. Juu kumbuka saa hii hakuna Mkikuyu. Mkikuyu saa hii ni Gachagua, mupende msipende. Na itafika wakati huyu Gachagua mnalaumu hivi, mtaone venye watu wa Mount Kenya wanamuinua. So kwa maoni yangu mimi, Gachagua ako kazi na kazi yake ni kuamka asubuhi na kumtusi baba ili apate lengo lake la 2032. Asanteni sana.